Hoja namba 2, case ya impeachment ya Gachagua. Bunge power, bunge power. Ruto alitupa randa pamoja na mbao ndani ya mto Nile na ikaenda. Bunge power.
Power.
How comes you impeach mtu mwenye ako na kura, mwenye ako na numbers? Maana Kenya tunatambua numbers ndio kila kitu. Bunge power, bunge power.
Sasa sisi tunataka kazi. Power. Tunataka
Wakati Ruto alijitoa kwa ofisi ni wakati alifanya impeachment ya Gachagua, kwa sababu 2022 Ruto kulingana na hesabu za IEBC, sitaki kusema aliiba ama alihakuiba, kulingana na hesabu ya IEBC alishinda kura 200 mbele ya Raila Amolo Odinga Teleti. Bunge power, 200,000, 200,000 mbele ya Raila Amolo Odinga.
Power.
Bunge power.
Power.
So sasa hivi mlima umeteleza. Hapa huyu mzee anasema tunataka power, tunataka power.
Tumekuwa na landslide. Tumekuwa na
Yule sasa ana mbele wala nyuma, maana saa hii chama cha ODM kiko ndani ya ICU, maana saa hii kimekatwa katikati.
power imeenda.
Hawa wachelewi, hawa wachelewi. Bunge power.
Power.
Sasa hata Rift Valley yenyewe nimesikia wakisema one term, huko mlima wanasema one term.
Nyanza,
Hapa Nyanza,
Nyanza.
kwanza Luo Nyanza kwa bahari huko wanasema one term. Sasa kama Kenya mzima inasema one term, kura Ruto hana Kenya.
Leo wamechanganyikiwa kidogo.
Bunge power.
Power.
Ningeomba wale wanaume tunategemea Kenya 2027 wakiongozwa na Fred Okengo Matiang'i, Mr.
Okay.
Kalonzo, Bwana Gachagua, akina Wetangula, Wetangula ni ovyo kabisa, by the way wameisha, akina Malala, akina Martha Karua, akina Eugene Wamalwa among others.
Power.
Wanaume ungana, wa Kenya wanataka tujue mumejipanga aje 2027 tuunde serikali mpya ndani ya nchi ya Kenya. Bunge power, bunge power kidogo, ndugu yangu tulia.
Power. Power. Sama sama.
Wakati ni hakuna cha summary. Leo ni bunge, siku ya bunge. Bunge power, bunge power, bunge power.
Power. Power.
So ile kesi ya impeachment walidanganya Gachagua. By the way, Kenya iko na shida, mahakama yetu iko na shida.
Problem
Kwa sababu ya nini?
gani? Tueleze, tueleze.
Mimi nilifuatilia, mimi I personally nilifuatilia kesi ya impeachment na process mzima ya kuimpeach DP wa Kenya ambaye ni Rigathi Gachagua.
Ya ya
Bunge power.
Power.
Wakati waliweka public participation, hata saa hii clip sipo. Bunge power, enda YouTube mtapata footage ya public participation.
Power.
Watu wengi walisema makanga akufe na nani na dereva akufe.
Na dereva.
How comes?
Dereva anakufa.
Haja gani mtuletee public participation, watu wapitise, alafu nyinyi hamfuati kulingana na wananchi wa sasa. Haja gani ya public participation? Bunge power.
Power.
Kuna upuzi mwingi tuliona pale.
Hata constitution pia we are not following the
Pia mnaharibu katiba kwa sababu mko kwa mamlaka, mtaki kufuata katiba.
yeah, very power.
Bunge power. Hoja ya mwisho,
Yeah.
uchomekaji wa shule Kenya. Bunge power.
Power.
Tumeona Kenya mzima, kila kona, kila mkoa, kila kaunti, shule zikichomeka. Bunge power.
Power.
Saa hii hata hapa Kisii ukiangalia unafikiria ni half term. Yaani mpaka imebidi shule wafunguliwe kwa sababu wanachoma shule. Bunge power.
Power.
Suluhisho la kuchoma shule lipo.
Lipi?
Nauliza, bunge power, bunge power.
Power. Sema.
Mbona sijaona any private high school ikichomeka? Bunge power.
Power.
Haya, wanasema kwa shule imechomeka.
Starehe, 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 starehe.
Wanasema kwa nyamaza, ndugu yangu, wakati wako utafika utaongea.
Eh.
Wakati ni wangu, nipe nafasi niongee.
Sawa, zungumza, zungumza.
Bunge power.
Power.
Wanasema ya kwamba eti shule zinachomeka. Mbona by the way kwa shule moto unapatikana jikoni? Hatujawahi sikia ya kwamba jikoni imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia ofisi ya mwalimu imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia choo ya shule imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia hata kwa ofisi ya deputy principal imeungia. Mbona ni dom peke yake? Bunge power.
Power.
Baada ya CCTV footage kutoka ya Utumishi High School yenye iliungua, tuliona kweli Ni watu wanachoma shule. Mbona shule ichomeke? Bunge power.
Power.
Sometimes mnaweza laumu walimu, mnaweza laumu wanafunzi, mnaweza laumu wazazi, lakini wacha niwaambie shida ya Kenya, tumechagua viongozi wako incompetence.
Wazazi. Tuambie.
Bunge power, bunge power.
Wamedozi. Power. Wamedozi.
Hebu niambie, waziri wa elimu ndio rais wa education ndani ya Kenya. Bunge power.
Power.
Yeye mwenyewe hajielewi, yeye mwenyewe haelewi education ni kitu gani, kwa sababu sioni vile ako tunde. Bunge power.
Power.
Wakati mwanaume, mbona tunamwamini Matiang'i? Why tunaamini Matiang'i?
Tuambie.
Wakati alikuwa kwa education, ndugu yangu, ujinga kama huu ulitendeka. Bunge power.
Power.
Shule zikachomwa, alisimama kitete kwanza akasema no transfer. Shule yako ikichomeka hakuna kutransfer, akakata transfer. Bunge power. Bunge power.
Power.
Number 2, akasema hakuna pesa ya serikali inaenda kujenga shule, so ikichomeka ni wazazi watoe pesa waende kujenga shule. Bunge power. Kila mzazi akakaa moto, wakaongea na watoto wao, uchomekaji wa mashule ikaisha. Bunge power.
Power.
Bunge power. Sasa angalia, eti wanafikiria suluhisho ni kufunga shule. Unafungaje shule? Unafungaje shule eti unawapea wanafunzi waende nyumbani? Sometimes chagua viongozi wako competent. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Number 2, huenda ikawa Kenya yale maombi wanafanyaga eti national prayer. Bunge power.
Power.
Wana photocopy mahubiri, wana photocopy wahubiri wenyewe, wana photocopy na kututanganya.
Sadaka.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tuko na wachungaji tunawaelewa, wanahubiri ukweli. Mbona wasiitwe wahubiri na wahubiri mambo ya Mungu, badala ya kuleta photocopy ya wahubiri wakuje kupembeleza na kusifu viongozi? Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sometimes tukae na akili kama Wakenya, tusiche kwa sababu wajinga ndio waliuawa. Thank you very much na Mungu awabariki.
Acha hiyo ongea.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Evans Ogongo Evanso.
Banso.
Kwanza kabisa nashukuru San Siro kwa kusupport mambo na coverage. Tunawasalutia mbaya sana.
Mm.
Hoja yangu ya kwanza nilikuwa nataka kuzungumza ni ile nilikuwa nataka kusema yale walifanyia Rigathi Gachagua yatamrudia yule mwenye alifanya hivyo.
Pigirini.
Alihakikisha wamemtoa, lakini sisi bado Supreme Court iko, lazima tutaenda huko juu.
Mm.
Kitu yenye walikosea Rigathi Gachagua, hawakufuata yale mambo yanastahili kwa katiba. Kitu public participation hawakufanya ya kutosha. Walifanya huko ndani huko parliament hivi, huko uchanja uchanja hivi, wakamaliza.
Kibetriga wash wash.
Hivyo wakafanya wakapiga wash wash huko ndani, wakaenda Senate wakapiga wash wash.
Mm.
Sasa hiyo ndio wanakuja kutuambia wali participation wali nini. Na sasa wale jaji wa bench walichaguliwa wajaji watatu. Wale wanaitwa Philomena Mwilu ndiye alichagua.
Mm.
Ule mwanamke hakuchagua hao majaji vizuri, hao majaji walikuwa na maono yao chafu. Kwa hivyo tunataka kuomba Rigathi Gachagua na timu yake tuende huko mbele sasa, hata kama inashindikana tuende Hague.
Mm.
Kwani ni nini?
Mm.
Sasa kama Kenya tunashindwa hata uongozi inashindikana, judiciary inashindwa kutuongoza, siku sasa tunaheri tuende hata Hague.
Eh.
Eh? Tuende East Africa kila mahali.
Ini Riggy G ana magoti.
Hiyo ndio peke yake tunaweza weza hii Kenya. Juu Kenya watu wamekuwa wajuaji. Eh?
Kweli kweli.
Mambo kama hii ilikuwa mambo kidogo. Sasa kwa nini wanasema Rigathi Gachagua nani sasa Rigathi Gachagua alifanya nini? Alifanya nini? Kwa hivyo mimi hiyo yale yalifanyika jana mimi
Unakanusha.
naikanusha vibaya sana. Hayakuwa ya halali. Kwa hivyo naomba Rigathi Gachagua aende mbele na timu yake waende Supreme Court.
Mm.
Swali lingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni ile nataka kuambia wanafunzi wetu bado wachani kuchoma mashule. Hii shule ni hii maisha mnaunda ni yenu.
Watoto.
Msichomeni hizi shule ziishe, na hizi ndio zinawasaidia at least mkuwe na akili kidogo ya kuja kuishi nayo hapa nje. Juu hakuna kazi Kenya.
Mm. Mm.
At least ukiwa na ka knowledge kidogo kwa CPU yako itakusaidia.
Lakini sasa ikose wewe huna hata hujui hata kuongea na hata na mzungu hata kidogo hivi. Sitakukalia ngumu. So it's not good ati uchome shule you come out sasa unataka ati tena sasa tukusaidie.
Kweli kweli. Huku nje ni kungumu. Huku nje eh,
Huko nje ni kungumu. Ni kubad. Si ndio vijana? Ni kubaya sana. Hata huku rais anatuambia eti atasaidia hawa watu wenye wajiwezi, lakini hakuna.
Hakuna bana.
Sasa ndio nawaambia hata ukisoma huko ujue hata kuongea na Mwingereza sometimes unaweza angukia. Eh? Hiyo unaweza angukia. Swali lingine nilikuwa nataka kuelimisha wa jamii ya Mkisii. Kisii na Nyamira. Kisii mzima, ndaya ya Kisii. Nataka kuambia sisi Kisii tuko na leader wetu mmoja na mnamfahamu vizuri. Ni Fred Okengo Matiang'i, na yeye ndio na tunaombaomba hivi, yeye ndio atapewa flag bearer. Kwa hivyo nawaomba wa Kisii to behave. Tuko na candidate wetu vile ni kaunti zingine zinafanyanga kama vile Rift Valley inafanya, inajua iko na candidate na of which huwezi enda huko Rift Valley utoe huko nini upige kura against. Si sasa sisi tuko na first priority, tuko na candidate, tunafaa tupewe hiyo priority ya kwanza, tunafaa tupewe ndio tuarafa tufanye nini, ndio tuende hizo kaunti zingine kutafuta. Kwanza Kisii sisi tunaweka ndani yote. Kama unajua wewe uko mlengo ingine, sisi hiyo mlengo hatuijui. Sisi tunajua mlengo
Tutakutuma home na mirengo zako mapema.
sisi hata kama utachenga manyumba ufanye nini, uunde mabarabara, sisi tunatambua tuko na candidate. Wakati tuko na flag bearer, kama atapewa flag bearer lazima tumpigie kura. Na sisi wenyewe lazima tuonyeshe umahiri wetu, lazima tujitoe mwanga, tuseme huyu ni mtoto wetu, lazima tupige zote zinaingia ndani. MCA paka wapi? MCA, County Assembly, the Women Rep, ni Senate, Member of Parliament, ndio na hiyo ya president, yani inatoka yote kutoka Kisii.
Pia governor tunafanya wash wash, tuna clean, yani hakuna, hatutaki mambo ingine.
Hiyo inakuwa 3 piece. Inakuwa 6 piece. Hiyo yote inatoka hapa Kisii. Tusianze kuanza kusema ati oh, hii si kitu tunakuja kuambiana. Wacha tuseme ukweli. Huyu mtoto wetu sisi watu watatusaidia wakati sisi tumejisaidia.
We want change. Kweli kweli.
Huwezi saidiwa kama sisi hatujasaidia. Zamani tulikuwa tunablokiwa hapa. UDA inakuja na tublock. Raila anakuja na of course Raila hapa ilikuwa ni zone yake. Hata tulikuwa tunatambua hapa Raila ni Nyanza, hii zone ni yake.
Nyanza ni yake.
Na kwa hivyo naomba wale wenye wako Nyanza mjue mko na candidate wa Nyanza. Baba baada alienda, lakini kuna baba mwingine amekuja. Kwa hivyo tukuwe na ile respect.
Kweli kweli.
Tupige kura yetu ndani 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 kwa Fred Okengo Matiang'i, yeye ndio tunapea next. Eh? Sasa maisha mnaona imekuwa ngumu. Huyu jamaa akichukua hivi maisha inakuwa rahisi, itarudi kuwa rahisi.
Mambo itakuwa ngumu sana.
Eh? Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Juu mimi nilipiga analysis yangu nikamaliza. Lakini sasa vile nimeona maisha imekuwa ngumu, mimi sikuwa nataka hata anisaidie.
Lakini kura ingine
At least maisha iunde vile alisema.
eh?
Vile alisema atatoa mama mboga huko chini, bwana boda boda, sisi kama sisi tunabebanga mizigo, maisha itakuwa rahisi. Lakini sasa hakuna maisha iko rahisi.
Maisha imekuwa ngumu zaidi.
Maisha imekuwa hata zaidi.
Ah, wewe haya.
Ni heri tuseme wacha tubadilishe government ingine tuone nayo kama itakuwa inatafuta ma friends kutoka huko nje watuletee pesa at least tufanye nini? Waunde ma create jobs, watoto hao wadogo wadogo waingie. Juu hakuna hata ukisoma hakuna penye unaenda.
Kuna job opportunity.
Hata ukisoma ukimaliza shule nowhere you are going. You come here town loitering, loitering, loitering. At the end of the day unaenda kwa nyumba unalala na hakuna kitu unafanya. Wengine wanaamua hata ku make suicide. Eh? Because maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo kitu nataka kuomba wale wa Kisii wetu wenye wako hapa Kisii. First thing nataka mfanye, tukuwe na nidhamu, tukuwe na heshima kwa mtoto wetu first. Mambo ingine itakuja baadaye. Ule mwenye anasema ati yako huku na huku na huku, hata aleta pesa. Pesa wacha atupe. Wacha wasiage hata siaga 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 hata vile tano tano tano. Eh? Warushe kila mahali. Lakini mkae mkiishi mkijua tuko na candidate wetu hapa Kisii. Tusikuje tuanze kuleta shida hapa Kisii. Eh? Na maneno ya kushinda kuumizana ati mimi niko hiyo mlengo, niko hiyo mlengo. Sisi hapa Kisii tuko na mlengo ya tumepewa na Fred Okengo Matiang'i peke yake. Eh? Mlengo ingine sisi hapa Kisii hatujui. Kama wewe unajua uko ODM hiyo ni juu yako. Kama unajua uko UDA hiyo ni juu yako. Wakati unapigia UDA wewe akili yako haifanyi kazi, kumaanisha Sisi hatuna candidate.
Na ukiwa watuta mpya ni kama inafaa tu nimesikia hiyo.
Sisi hapa sasa hapa sisi Kisii.
Ukiwa watuta mnafaa kutafutiwa pili.
William Ruto honest wakisimama na Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo yeye atasema anatoka wapi? Na watu wao wamempea.
Ah,
Alafu unasikia Ruto anasema tena nimetoa watu hapo penye anatoka. Hiyo si itakuwa nonsense.
Working.
Itakuwa umbwakini. Hiyo itakuwa ufara bana. Tusikue hivyo. Tujiheshimu na tuheshimu kijana wetu.
Very.
Fred hata sisi hatutaki, mimi hata kwanza sitaki Fred anisaidie. Lakini aende huko atafute njia yenye anaweza rudisha maisha irudi chini. Sasa hii finance bill yenye inaenda kutoka hii ni mwenda kabisa. Finance bill nyingine mbaya sana hata ni ya 2024. Hii finance bill inaenda kutoka ndio mbaya. Hata paka wanyama. Hao wanyama tunapendanga kununua chakula waende wakule. Sasa amerusha VAT huko. Animal feeding. Sasa hii animal feeding tutakuwa tunatoa wapi?
Anafinya kila mahali.
Anatugusa huku kwa mbolea, anasema mbolea ni free. Sasa hii animal feeding itatoka wapi?
Haya.
Mayai huko ya kuku, kuku hii chakula ya kuku hii tena tunanunua tupee kuku ikule ndio tupate mayai. Na anajua yeye ameishi akifanya hii biashara ya kuku, akiuza mayai. Alipata hiyo mayai iko hiyo iko inataksiwa. Alikuwa ananunua chakula ya kuku ikiwa bei ya chini. Sasa hii sasa yeye ameweka bei ya kuku hiyo nini hiyo chakula ya kuku sasa iko bei iko juu. Amerusha VAT huko.
Very expensive.
Sasa hawa mama hiyo mayai okay, waende wanunue hiyo chakula ya kuku, mayai watauza ngapi? Si mayai tutaanza kuuza 50. Nani atanunua?
Moja.
Nani atanunua? Kwa hivyo tunataka kuambia Rais William, sisi ati tunasema tunakuhate, ni venye kazi imekushinda. Sisi hatujasema tunakuhate, wewe tunakuheshimu na tunajua wewe ndio president wa Kenya. Lakini swali moja yenye hujui ni ile hujui kumanage nchi yetu vizuri.
Kweli.
Hiyo ndio shida peke yake. Mambo mingi ni ile unaahidi mingi mpaka ingine tuna assume tunasema rais kaa hii ni kama pesa haiko. Tuna assume, lakini tuseme ukweli, Rais William Ruto, hii nayo hujaipanga vizuri. Hii nayo umetufinya bana.
Ametufinya.
Hii tukisema wewe hii kazi imekuwa ngumu kwako, wacha kupiga kelele, wacha maybe kusikia vibaya.
Hata mashule zinachoma.
Hata watoto wamesema ati nini nini, hata chakula imekuwa hawana chakula kwa shule.
Hawana chakula. Hata nyumbani pia hakuna chakula. Sasa
Hata nyumbani hapa sasa wanakuja nyumbani wanakuja kukula nini? Tutatoa wapi chakula tuwape?
Kasongo,
Kwa hivyo ndio tunakuomba Rais William Ruto, please.
do something.
Next kama tunaenda election, tuacha tu tuchague penye tunajua tunaenda kuchagua.
Hata si kumuomba, hakuna kumuomba. By fire by force.
Ni tunasema next ule mwenye tunachagua atatusaidia.
By fire by force.
Tunajua vizuri sana. Juu tunajua kuna shida mahali. Shida yenye iko hapa Kenya ni shida tu moja. Corruption iko juu,
Bribery, corruption, theft.
bribery iko juu. Hata ukiona hao watu wa Three Bench Church, hao wote kwanza walikuwa wamebribiwa, wameanza kusema ati Riggy G amefanya nini? Ati Riggy G hiyo kesi alimbichiwa kwa njia mzuri. Na hata wako nini, hata public participation hata hatukwenda, hata iko happen.
This haiku happen. It never happened.
Lakini sasa wao wanasema ati alimbichiwa vizuri.
Ah. So,
Sijui walitokea wapi wakajifix tu hapo the Three Bench Church. Wakajifix tu hapo. Lakini yale yenye mlitoa uamuzi yenye mlitoa jana, sisi tulisema mliamua, lakini tuwaongoje tu.
but those judges, they're not judges, they are politicians. I came to notice. No, wale si judges, ni politicians.
Walikuwa politicians.
Wale si majaji.
Sawa, Kenya ikiendelea hivi kuweka ma politicians kwa machachi kuwa machachi, hiyo sawa ni sawa.
Sawa. Taamua
Tu sisi tulikuwa tuna expect wachache huku na huku wachache tu, yani wa balance.
kwa balance kweli.
Lakini sasa balance yenyewe ilikosekana jana. Kwa hivyo tunasema ile verdict mlitoa jana, sisi tulisema ni sawa tu. Kwa leo mimi nilikuwa na hayo, nashukuru San Siro, haya mnatusaidia sana.
Huyu amekuwa na pressure sana, acha azungumze.
Ah, bunge power, bunge power.
Pressure ipungue. Power. Power.
Hapa niko na mambo ya kuongelea, mambo manne.
Zungumza.
Mwanzo tuseme one term,
One time.
One time.
one term, one term.
One time. Kombo.
Mimi ningependa kuambia rais, not even your money, not even anything can make you be a second term president in this nation.
Tell him.
President Ruto, penye unaniona nasema hivi, hata hizo pesa zako, kila kitu uko nayo haiwezi kufanya ukuwe rais tena kwa hii nchi.
Anakuona. Mwambie tena asikie. Unajua bado hajasikia.
Wa it not for Riggy G, kuna zenye alikuletea, haungekuwa rais hii Kenya.
Na makosa ulifanya ni kumfurusha. Vile ambavyo ulimfurusha na sisi wembe ni ule ule. Next year mwezi wa 8 nyumbani. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Jambo la pili, hii impeachment motion yenye ilikuwa ya Riggy G, it wasn't fair at all, it wasn't fair at all.
Yes.
There is no way mnaweza sikiza kesi pande moja. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Walisikiza kesi wakati wa Senate. Riggy G akawa mgonjwa, hamkumpea fair hearing, mnampea 50 million.
Wakaendelea.
What's 50 million? Mlisikia ni pesa sana? Mlisikia ni pesa sana? What's 50 million kwa mtu kama Riggy G? Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Siku hizi judiciary no justice.
There is no
Judiciary no justice. The heavier the pocket, the easier way to win the case in court.
Yes.
Hakuna vile unaweza enda. Kuna picha nimeona meme hapo, president amewekwa juu ya court akichungulia penye Riggy G anaenda court. My friend, tunajua you are the man behind the impeachment. Tunajua you are the man behind the ruling yesterday. Kabla utoke Kenya ulikuwa na matokeo.
Kweli.
Ulikuwa na matokeo. Same way wakati alikuwa impeached, ulikuwa Kenya, ulikuwa na matokeo already. Jambo lingine tungesema already saa hizi sisi kama United Alternative Government tushajipanga. Unataka tukuambie is our presidential candidate ndio mwanzo kumwekea kesi kotini? Hatuwezi waambia, that's our secret card. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Jambo lingine, ODM yenye mimi natambua ni ODM yenye iko na Sifuna, ODM yenye iko na Babu Owino, ODM yenye iko na Winnie Odinga, ODM yenye iko na Orengo. Hii ingine sijui ni akina nani na nani, hiyo ni branch ya UDA.
Yaweka mawe.
Bunge power!
Kina youth leader.
Bunge power!
Power.
Youth leader kitu gani? Miaka 9 wewe ni youth leader.
Bana, tunashinda hii maneno hii.
Wa nani? Wa nani? Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Hiyo ODM hiyo ingine, hiyo ni branch ya UDA. Wacha kushinda mkijificha eti ODM. ODM gani na gani? Who told you? The spirit of Baba still lives.
Who told you?
The spirit of Baba iko kwa Edwin Sifuna.
Very
Mnaniona hapa? Pia mnaniona vizuri, kameramani?
Tunakuona bana.
Mimi ndio Sifuna pia.
Wewe ndio
Sifuna wa Kisii. Mimi ndio Sifuna wa Kisii baba. So ODM tunatambua sisi. ODM tunatambua sisi ni ya Linda Mwananchi, iko na sauti ya mwananchi, iko na fikra zote za mwananchi, iko na malilio ya mwananchi. Jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Zungumza.
Juzi mumeshika Eric Omondi.
Eric Omondi.
What Eric Omondi was doing was totally fair. Alikuwa anapelekea wananchi mitungi ya kuchota maji.
Chota maji.
Nyinyi kama serikali sijui mlifikiria nini? Mimi ni mmoja wao, nilikuwa mfaidi wa hiyo mitungi.
Watu wanakufa kiu.
Aliniambia akikuja Kisii ataniletea mitungi. Mkiendelea hivi, hiyo mitungi hatupati.
Hata hujapata mpaka
Hii serikali mumeshindwa, mumeshindwa. Poor governance from top to bottom. Shule zinachomwa, Ministry of Education umeng'edhia, umeng'edhia.
Ameng'edhia.
You don't want to address this issue. Bunge power!
Power.
Bunge power! Bunge power!
Power.
Bunge power! Shule zinachomwa, serikali imenyamaza. Shule zinachomwa, Ministry of Education imenyamaza. Why have you not done? Mnakifanya hapo nyinyi mnajua kila kitu. Why do public participation? Mtuambie mbona shule inachomwa.
Very true.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Tumalizie mambo na Ebola.
Zungumza.
Hii pesa yenye ilikuwa inakuja ya Ebola, ukipiga hesabu kila mwananchi anapewa shilingi 29.
29.
Ndugu zangu, bunge power!
Power.
Bunge power!
Power, power.
Bunge power!
Power.
Nikuulize, nikupee ugonjwa na shilingi 29. Nitakuwa nimekusaidia nini?
Hakuna.
Nitakuwa nimekusaidia nini? Tulikuwa na COVID, kulikuwa na mambo na swine flu.
19.
Tumekuwa na pandemic hapa Kenya. There is no single day kumewahi jengwa quarantine hapa Kenya. Hata COVID ilikuwa global. Hakukuwa na quarantine yenye ilijengwa mahali. Sisi kama wananchi hapa Kenya tunaambia serikali ya USA hiyo pesa mlipeana hatuitambui. Jambo lingine, jambo lingine, bunge power, bunge power.
Wa reverse, wa reverse, wa reverse. Power. Power.
Kasongo tunatambua hii mambo ya mambo na COVID, mambo na Ebola, hiyo ni G2G, government to government business.
Yes.
Mnatuletea ugonjwa kwa sababu serikali yenye unaongoza mmepata pesa. Hiyo ni G2G. Venye mnafanya biashara ya mafuta ndio mnataka kufanya biashara ya Ebola. Hapa Kenya so far so good, hatuna kesi ya Ebola. Mkituletea mjenge quarantine, mwanze kutuwekea mambo mingi mingi, mara oh, lockdown, mara curfew, mwanze kutukimbisha. Na sisi hatukwenda kuchukua hiyo mambo na Ebola.
Tena tunasema rais, kama unasikiza, sikiza ground. Sikiza ground.
Sikiza ground.
Tunasema hivi. Tunasema hivi. Bunge power.
Power.
Bunge power. Tunasema hivi, hii Ebola ijengwe Sugoi.
Hey.
Hii Ebola quarantine ijengwe State House.
Hiyo quarantine, hiyo quarantine.
Huko Laikipia ni mwananchi, huko Laikipia ni Wanjiku, huko Laikipia ni Kamau, mwananchi mdogo hana pesa ya kujitibu, hana pesa za kununua dawa ya malaria.
Nije.
Ukimletea Ebola unataka akufe? Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Saa hizi tuko na uhakika mnataka kuleta hiyo Ebola ndio mwanze kusongesha mambo na vote, mambo na kupiga kura, msukume mbele.
Na postpone.
Tuko rada, tuko rada na tuko rada, tunakuona, tunakuona.
Tukora koramba tada, koramba tada.
Unataka kuleta Ebola ndio usongeze election iende mwaka ingine.
Very.
My friend, my friend, hiyo huwezi pitisha moto, hiyo huwezi pitisha.
Ni one time. Sema one time.
Sisi cha tunajua tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo, asubuhi na mapema ushaenda Sugoi.
Sugoi. Very.
Hata saizi penye huko unafaa ufanye clearance. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Kitendawili, kitendawili, kitendawili.
Tega. Tega. Tega.
If I'm not flying, I am lying. Whom am I? Kitendawili, kitendawili.
Tega. Tega.
Kama siko kwa ndege na wadanganya, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Tuambie.
Mimi serikali hatuiogopi. Serikali hatuiogopi. Mkiona mtu kujie, huwezi shinda ukishika kila mtu.
Wewe sasa si utegue kitendawili.
Hiyo si mnajua ni Ruto.
Kweli kweli kweli. Sasa ai Kasongo.
Hiyo si mnajua ni Ruto. Hiyo si mnajua ni Ruto. Saa hizi ameenda kudanganya, ameenda kuchukua loan. Nimeona leo alikuwa sijui ni Belgium, sijui ametoka huko ameenda wapi.
Hey,
Sisi hatujamtuma. Sisi kama wananchi hatujamtuma.
hatujamtuma loan.
Sisi tulimchagua atufanyie kazi hapa. Imemshinda, umeweza kutembea. My friend, tuko na shida mingi sana.
Touring after touring.
Hii finance bill we reject.
We reject it.
Bunge power!
Boldly. Power.
Bunge power! Bunge power! Unasema aje kuhusu finance bill? We reject. Ama namna gani? Ama namna gani?
Yeah, reject. Tume reject.
2026 finance bill we reject. Hii ni mbaya sana hata kuliko ya 2024. Tuambiane ukweli. There is no way mtu anatuma 1000 akate 167.
Tutabadilisha
Hesabu inaingiana.
bana. Eh, haingiani, haingiani.
Hesabu inaingiana.
I add up.
Hesabu inaingiana. Shamba yako, shamba ya babu yenye babu anakuachia, uachie watoto wako. Eti sasa kanjo wanaikujia, wanakupea hiyo risk.
Unailease. Wanakulease for 99 years.
Hiyo risk.
For,
Risk iki expire inakuwa liberty at the government iamue kupee ama isikupee.
that's bullshit.
Hiyo ni land grabbing.
Amepe mwingine.
Hiyo ni land grabbing. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hizo affordable housing hatuzitaki. Nani anataka affordable housing hapa Kisii?
Mimi naona iko
Nani anataka affordable housing? Hatutaki. Hamwezi kama mnakata civil servant pesa ya affordable housing na yeye mwenyewe huyo mwalimu. Ona civil servants wanang'ang'ana na loan, mshawakata. My friend, hatutaki affordable housing.
na matax kama motherfucker. Matax mingi sana.
Tax zenye umeweka hapa Kenya, my friend, hatutaki. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Acha nimalize nikisema hivi,
Mali.
mwaka ujao wakati kama huu kampeni itakuwa imeanza.
Hey.
Adui ni mmoja, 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 adui ni mmoja.
Nani? Nani huyo? Ni nani? Nani huyo?
Sema jina, sema na sauti, sema na sauti.
Anakonda. Anakonda.
One term, one term, one term.
Anakonda. Anakonda.
Wewe na hizo chama zenye umemeza, nyinyi nyote one term. Hiyo ODM yenye kama kwa UDA, hiyo ni branch ya UDA. Hiyo Ford Kenya, hizo takataka zote za chama zenye ziko hapo, hapa hakuna chama.
Eh.
One term, one term, one term.
Kweli kweli. One time. One time. One time.
Kasongo, mwaka ujao wewe tunamalizana na wewe, hata hakuna kesi hapa, hakuna kesi hapa, waja hata chai wewe, tukimalizana na wewe unafunguliwa makesi zote, utume Kamiti.
Asubuhi. Chai atakunywa wapi? Sugoi. Eh. Haya. Kamiti tena si Sugoi.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Umetuumiza sana sisi kama wananchi.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Kuna ndugu yangu hapa alikuwa ameongea mbele yangu, yeye ndiye Mkenya wa kwanza nimesikia akisema alipigia Kasongo kura.
Eh?
Mimi kama Derrick, na akili yangu timamu na mwili wangu na familia yangu yote, hakuna siku tunaweza pigia Ruto kura. One term, one term, one term.
One time. One time.
Tumalize tukisema hivi, Kasongo, you are a one term president You will set an history in Kenya with your entire cabinet.
Yeah.
Bunge ikivunjwa ndio utajua haujui. Hata Kimani Ichung'wah sasa wanakunyonya. One term.
One term.
One term.
One term.
Bunge power.
Power.
Bunge power. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende? Aende asiende?
Aende.
Wananchi wamesema, si mimi nimesema. Hii si chorus. Hii ni bunge ya 045 wanasema uende.
Kikao 45.
046 wanasema uende. 01 mpaka 047 wanasema uende. Wewe na vijana wako, wewe na Spana Boy, wewe na manamba wako munaenda. Asanteni sana. Wamezima stima kwa sababu tunasema ukweli.
Sema jina, sema jina.
Kwa majina anaitwa Derrickson Nyangena aka San JJ. Wakati wa maandamano nilikuwa Nairobi nikitetea wananchi, na kwa kweli ulinisikiza ukaamua kutoa shilingi 10. Hata siku nataka utoe shilingi 10, ninataka utoe pesa ya kutosha. Hakuna venye unaweza ongeza shilingi 50 utoe shilingi 10. Wewe kama Kasongo, hii mafuta hii mwezi isijaribu kupanda.
Hey.
Mafuta isipande.
Haitapanda.
Mafuta isipande.
Haitapanda.
Mafuta isipande. Ikipanda tunaandamana.
Tutaandamana.
Ikipanda tunaandamana. Kuandamana ni haki yetu. Kuandamana ni haki yetu. Tunaandamana hadi State House. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Asanteni sana.
Bunge power. Bunge power. Kwa majina ni Kamanda Calvin Omoisiege Sora Koruga Agusi. I'm an activist. I don't have much to say, but mambo yangu ni chache. Kwanza kabisa inaenda kwa wazazi na walimu. Ministry of Education imefail.